Pro Kigoma Media yetu sote.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, leo nimetembelea wilaya ya Uvinza kupiga stori na wanangu Star Arts Group ambao ni wasanii wa kuigiza wanafanya vizuri, ila tumekuja kutembelea mto Malagarasi. Hapa kuna kivuko kama unavyokiona. Hichi kivuko kazi yake kubwa ni kuvusha watu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na hapa pembeni yangu naona hapa kuna wasafiri ambao wanatoka upande wa kwanza kwenda upande wa pili. Habari za saizi?
Ni nzuri.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dela Nation.
Hivi unazungumziaje hichi kivuko, yani shughuli inayofanya na ni faida ipi kama wananchi mnaipata?
Sisi tunapata faida kubwa maana tunatoka kule ng'ambo, tunakuja huku sokoni, tunahamia tunavyohemea, tunarudi tena huku manyumbani tunapata kwa hiyo faida.
Hivi ushawahi kuchukua muda wako kufuatilia sanaa hapa Uvinza, hasa waigizaji hapa Uvinza?
Bado sijaangaliaga.
Na ni kwa nini?
Kwa sababu bado sijaendaga kurusha walivyoigizaga hapa Uvinza.
Ila ushawahi kusikia kwa mwenzako labda anadisia kwamba hapa Uvinza wametengeneza kitu kizuri, wametengeneza filamu nzuri na inafanya vizuri.
Nishawahi kusikia.
Kwa nini hutaki kuwasupport wasanii wa hapa nyumbani?
Ipo siku naendaga kwa support, ipo siku nitasupport.
Mtazamaji wa Kigoma Pro Media, hapa nipo na mama. Habari za saizi mama?
Salama baba.
Ndio, shikamoo.
Maraba.
Hivi tunazungumzia biashara hapa Uvinza. Biashara kubwa hapa Uvinza ni biashara gani?
Biashara kubwa hapa Uvinza kuhusu hususani sisi wakina mama sana mkaa, kukata mkaa, kulima nani mchicha, mboga mboga hizi, matembele, ndio biashara kubwa sana sisi wakina mama sokoni hapo.
Biashara ya chumvi unachukuliaje kwamba ni biashara ambayo sio kubwa sana? Kwa sababu nimeuliza biashara kubwa hapa Uvinza ni ipi, ila kwa macho yangu nilipofika tu mara ya kwanza nimepokelewa na chumvi pale stendi. Nashuka kwenye gari wananifuata wauza chumvi, wauza maziwa. Sasa kwa hiyo mkaa huko juu ya hivyo vitu viwili.
Mkaa uko juu, hata chumvi pia iko juu, hata maziwa kwa kina mama na yenyewe yako juu, kuanzia nani mandazi.
Hivi upande wa pili huko pamechangamka kama huku kweli?
Upande wa pili huko si mashambani huko. Hapajachangamka kama mjini huku. Mjini ni mjini na shambani ni shambani. Hapawezi kuchangamka kwa sababu ni milima mitupu.
Hivi ukiwa nyumbani umetulia baada ya kupika, ya kufanya shughuli zako zote, huwa ni kitu gani unachokifanya?
Nikiwa nyumbani nimetulia baada ya kupika, kwa sisi wakina mama tutafuma fuma mashuka, wenye kusukana watasukana, ndo kama hivyo.
Ushawahi kuwasupport wasanii wa hapa Uvinza kwenye kazi zao wanazozifanya, labda waigizaji kuchukua CD yao hata moja kwenda kuangalia?
Sana tu kwa sababu wanaigiza vizuri. Tulishawa support sana na tunapenda sana kuchukua nguvu zao.
Unajua vijana wa Star Arts Group
Nawaelewa, lakini baadhi baadhi nawaelewa.
kazi zao unafuatilia vizuri?
Nafuatilia vizuri tu kwa sababu movie zao tunazipenda.
Una neno lipi la kuwaambia, kuwashauri kwamba warekebishe vitu gani au waongeze vitu gani katika movie zao ili muendelee kuzipenda nyie kama wazao wa Uvinza ambao mnafuatilia, ni shabiki zao namba moja?
Mimi napenda kuwaambia hawa vijana wetu ambao wanaigiza ili waendelee kuigiza kwa bidii ili tupate kuzipenda movie zao vizuri na waigize yani kila maigizo aina mbalimbali.
Sawa, nashukuru sana, asante kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja wa Paternity na nilikuwa napata update zaidi kutoka kwa wazawa wa Uvinza. Tumejua kitu gani wanachokipenda, tumejua ni aina gani ya sanaa wanaoipenda. Tuendelee kuangalia Pro Kigoma Media, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata update zaidi kutoka kwetu.